Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu mtazamaji. Tazama, niko mbele zako tena sahihi na muda huu ili kuleta mafundisho ya neno la Mungu katika kipindi ambacho kinaitwa Umbali si Kizuizi kwa Yesu. Karibu, nami ni mwenyeji wako katika kipindi hiki ambaye naitwa Mchungaji Masanja Ngosso. Bwana amenituma tena kwa ajili yako ili kuleta habari njema ya somo ili apate kukuvusha na kukutetea katika jina la Yesu wa Nazareti ali hai. Somo ambalo nataka kuleta kwako ni jipya kabisa, linasomeka madhara ya agano la chale na agano la nywele. Madhara ya agano la chale na agano la nywele. Mungu awe pamoja nawe kunifuatilia na aweze kusaidia kukupa mwongozo sahihi na kupa elimu mpya ya namna ya kutembea katika masomo haya kwa maana ya kimaombi, ili Bwana apate kuzivunja kazi za adui katikati ya maisha yako kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Naam, karibu pamoja nami nianze sasa katika mafundisho ya neno hili. Tunapojifunza katika sehemu hii, tunakutana na kitu kinachoitwa agano la chale. Agano la chale ni kitu gani? Agano la chale ni mapatano kati ya miungu au mashetani na mtu. Ni mapatano kati ya miungu au mashetani na mtu kupitia damu iliyofunguliwa mlango kwa chale. Kupitia damu iliyofunguliwa mlango kwa chale. Kwa mpaka hapa unaweza kupata kitu ya kwamba kumbe chale ni mlango ambao unafungua vitu vya kiroho kuweza kupita mahali hapo kuleta uharibifu ndani ya maisha ya mtu husika. Mtu mmoja akawa na shida za vifungo vya kiroho, na wakati operation za kimaombi zikiendelea, siku moja akaota ndoto yeye mwenye binafsi, akaeleza akasema, wakati nimelala nikaota mtu amekuja ana vazi meupe, ananiambia ya kwamba tatizo lako ni kwa sababu kuna chale fulani ambayo ndani ya mwili wako zipo ambazo bado ni mbichi, na hizo ni milango ambayo inatumika kupitisha uharibifu ndani ya maisha yako. Kwa hiyo maombi yakapita mahali pale kwa ajili ya kupiga ile mamlaka, lakini pia kufunga lile lango la chale. Yule mtu akafunguliwa, maisha yake yakawa sawa, lakini tayari mwanzoni kulikuwa kuna lango ambalo liko wazi. Na anasema alipokwenda kwa mganga akawekewa hizo chale, hakuwa anaona tatizo lolote kwa sababu zile chale zilifunga katika ulimwengu wa nyama, kulikuwa hakuna shida yoyote. Lakini kumbe katika ulimwengu wa zilikuwa bado ni mbichi, zikipitisha madhara ya kiroho kwa ajili ya uharibifu na magonjwa ndani ya mtu husika. Rika saka boshakata. Leo nataka niweke siri hii wazi, halafu tumfukuze shetani na vifungo tuvibomoe hapa, maisha yako yafunguliwe katika jina la Yesu wa Nazareti ali hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu wengi sana wameingia kwenye shida, wanaingia kwenye magonjwa, wameingia kwenye vita, wameingia kwenye madhara mazito ambao hawajui kwa nini haya madhara, hizi vita zinatokea wapi. Ni watu ambao wanakwenda makanisani, ni watu ambao wanasali kwenye makanisa. Tatizo ambalo lipo mahali hapo ni kwamba hawajajua vyanzo, wapi kuna shida. Agano la chale ni moja kati ya chanzo kikubwa ambacho huwa kinaleta madhara ndani ya maisha ya watu. Leo kwa jina la Yesu nataka kukivunja hicho chanzo na maisha yako yapate kufunguka kwa damu ya Yesu wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa waliolifanya hilo agano, haijalishi wanaweza kuwa wapo ama wanaweza kuwa hawapo, yani wamelala tayari, walishazikwa, kwa wanaweza kuwa wapo ama hawapo, lakini swala lililopo ni kwamba agano bado lipo. Kumbuka, agano huwa halichakai, agano huwa haliharibiki, agano huwa halivunjiki kama halijavunjwa katika protocol ya kiroho. Ni lazima protocol ya kiroho ifuatwe ya namna kulivunja hilo agano, ili baada ya kuwa limevunjwa hilo agano ndipo maisha huyo mtu yanaweza kuwa huru. Kijana mmoja nikikutana naye kipindi cha nyuma, wakati yule kijana kutana naye anasema, mtumishi wa Mungu, mimi nataka nieleze ukweli. Ukweli wake ulikuwa namna hii. Anasema aliwahi kwenda kwa mganga wa shetani, na alipokwenda mahali pale kuna mambo alikuwa anataka aweze kupata dawa, aweze kufanikiwa kwenye shughuli zake.
Hasa sema alipokwenda mahali pale, yule mganga ni kweli akaweza kufanya agano, mambo ya chale yakapita mahali hapo, akapewa vitu vya kuweza kuweka katika mambo yake ili aweze kufanikiwa. Anasema akaanza kufanya mambo hayo. Kipindi cha mwanzo aliona kama kuna mafanikio, lakini baadaye akaanza kuona kama bado kuna hali ambayo haieleweki. Sikiliza, shetani anapokuwa anakupa kitu, kuna mahali ambapo lazima tu atakubana ili uendelee kuwa mteja wake, na mwisho wa siku akung'oe katika dunia hii, ukose na uzima wa milele kabisa. Sasa sikiliza, kijana huyu anasema baada ya kuwa amechoshwa na mambo hayo, akaamua kuvitupa vile vitu alivyokuwa navyo. Baada ya kuwa amevitupa, akajiunga katika kanisa fulani ili aendelee kusali. Sikiliza nikwambie, tatizo sio kujiunga, tatizo ni lazima protocol ya kilo ifuatwe ili agano liweze kuharibiwa. Anasema alipojiunga kwenye lile kanisa, amekaa mahali pale kwa muda mrefu, hajaona badiliko lolote ambalo likitokea kwenye maisha yake. Siku hiyo nikakutana naye. Alipokutana naye akaeleza juu ya jambo hili. Tulipoingia katika maombi kwa ajili ya kuishughulikia katika eneo hili, vifungo vikaanza kufunguka, yakafunguka mapepo. Alikuwa ndani ya kanisa, alikuwa anahudhuria ibada kama kawaida, lakini manguvu ya giza yale yakafunguka ndani yake mahali pale, kuonyesha kwamba agano lilikuwa bado halijavunjika. Sikiliza, agano halivunjiki kama halijavunjwa. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 17 mstari wa 7. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 17 mstari wa 7. Biblia ya Bwana imeandikwa namna hii: agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwao kwa uzao wako baada yako. Sikiliza maneno hayo, ni maneno ambayo Mungu anazungumza ya kwamba agano langu nitalifanya kuwa imara, nitalifanya kuwa imara na litakuwa ni agano la milele. Halafu hilo agano halijaishia mahali hapo, anasema ni agano ambalo litafanywa kati ya yeye na huyo, lakini pia vizazi vyake na hata baada yake. Kwa haijalishi huyo ambaye amelitengeneza agano la chale yupo au hayupo, swala ni agano ambalo limegusa mlango kufunguka wa damu kuweza kupita na likapitisha pale, agano likaimarika, miungu ikapata kuchukua hiyo familia ama huyo mtu na uzao wake wote. Haijalishi yupo au hayupo, hiyo miungu itaendelea kutawala, hiyo miungu itaendelea kushikilia wa uzao na kuendelea kupita katika maisha yao kwa ajili ya uharibifu siku zote za maisha yao. Ndio maana Mungu ameituma saa hii ili kwenda kuyashughulikia hayo yote, kuyavunja na kuyabomoa kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Bwana alijua madhara haya, na ndiyo maana akaagiza watu wasichanje chale katika miili yao kwa ajili ya wafu, kwa ajili ya mizimu, kwa ajili ya miungu. Angalia kitabu kile cha Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 28. Mambo ya Walawi sura ile ya 19 mstari wa 28. Biblia ya Bwana imeandikwa namna hii: msichanje chale yoyote katika nyama za miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu. Mimi ndimi Bwana. Msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu. Manake usije ukaenda ukaweka chale kwa ajili ya miungu ya mganga kukusaidia. Usije ukaenda ukaweka chale kwa ajili ya miungu ya baba yako, babu zako kuweza kukusaidia. Usifanye jambo hilo, kwa sababu ukifanya umeingia kwenye madhara mazito ambayo yatakugharimu wewe pamoja na uzao wako wote. Sikiliza nikwambie, sahihi kuna watu wengi ambao wanashiriki mambo haya na hawajajua madhara yake. Wapo wanasiasa wengi ambao wanakwenda kwa waganga wa shetani ili waweze kuchanja chale, na baada ya kuchanja chale waweze kushinda katika chaguzi mbalimbali. Nataka nikwambie, utaona kama vile leo unafurahi kupata hiyo nyadhifa, lakini kuna siku inakuja utalia juu ya maisha yako, utalia juu ya maisha uzao wako, ukishangaa yametokea wapi haya. Lakini tatizo ni chale ulizowahi kuchanja kwa wale waganga wa shetani. Rikasaka kora wakaina. Lakini kuna wengine wanachanja kwa ajili ya mambo ya biashara zao. Leo utaona biashara yako kama inakaa sawa, lakini kuna siku inakuja. Kumbuka, shetani anapoachia baraka juu ya mtu, kuna siku lazima naye apate baraka. Shetani afanyi kwa hasara hata siku moja. Never. Shetani afanyi kwa hasara. Biblia ya Bwana imeandikwa namna hii: baraka za Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nazo. Maana yake baraka za shetani zinatajirisha, lakini ndani yake iko huzuni. Shetani hatoi bure. Kuna siku utalia juu ya maisha yako na uzao wako. Nataka nikwambie, kama ulikuwa umejipanga kwenda kwa mganga na huko ukafanye mambo ya kiganga na kishirikina, acha.
Hiyo jambo litakugharimu wewe pamoja na uzao wako. Acha kabisa, rudi kwa Yesu aliye hai, yeye atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nikuonyeshe madhara ambayo katika sehemu ya kwanza juu ya agano la chale yanaweza kuinuka. Sikiliza, mtu anapokwenda kwa mganga wa shetani, kuna mambo mawili ambayo yanatokea mahali pale. Jambo la kwanza, mganga anaweza akatumia miungu ya ukoo wa huyo mtu kuweza kumsaidia, na kwa sababu kuna chale imeachia mahali hapo, kafungua mlango, damu ikatoka, agano likatengenezwa mahali hapo. Kinachoendelea katika eneo hilo ni kwamba ile miungu ya ukoo huyo mtu tayari inaingia kuanza kumsaidia huyo mtu, lakini inamiliki yeye pamoja na uzao wake wote, pamoja na vizazi na vizazi, awepo asiwepo, itaendelea kumiliki na kutawala. Lakini pia inaweza kuwa ni miungu ya yule mganga ambayo inaweza ikabana mahali pale. Sasa wakati ya miungu ya mganga inafunguliwa mlango kwa chale, ikaanza kumiliki huyo mtu, maanake itambana yeye, itamiliki yeye, itamiliki wazao wake na vizazi na vizazi, yupo ayupo, agano litasimama na kuimarishwa na itafuatilia kila maeneo. Hasara inakuja mahali hapa. Kila miungu huwa ina kitu kinachoitwa miiko. Mungu tunayemwabudu na yeye ana miiko, na ndio maana ukaona kipindi kile cha taifa Israeli aliwaambia ya kwamba haitakiwi taifa la Israeli, mtu yeyote wa Israeli kwenda kuoa kwa watu wa mataifa mengine, ni marufuku, ilikuwa ni mwiko, haiwezekani. Na ndio maana hata Samsoni pia alipotaka kuoa kwa Filisti, unaweza kuona baba yake alikataa, mama yake walikataa, ya kwamba haujaona katika ndugu zetu mahali hapa mtu ambaye unaweza kaoa kwa jamaa zetu mpaka uende huko. Maana yake ni mwiko kwao, Mungu aliwekea ni mwiko kufanya tukio hilo. Sasa nisikilize tukio hili linavyoendelea katika eneo hili. Kuna watu wengi ambao katika ulimwengu wa roho hawajajua madhara yanayopata ni kwa sababu wamevunja miiko mbalimbali katika koo zao, wamevunja miiko mbalimbali katika familia zao ya miungu ya kwao ama miungu ya mganga. Sasa kuna miiko ambayo kuoa au kuolewa na mtu asiye wa kabila lako haitakiwi. Yaani ni mwiko kuoa au kuolewa na mtu asiye wa kabila lako. Hapa miungu imebana, ni mwiko. Sasa unayesikiliza jambo hili utatazama kama umeshakwisha kuoa, angalia uliyemuoa ni mke wa kabila lako ama sio wa kabila lako. Kuna watu ambao wameoa wanawake ambao sio wa kabila lao. Sasa wamesahau ya kwamba kuna watu ambao walienda kuuza maisha yao kipindi cha nyuma kupitia agano la chale, na ile miungu ina miiko ya kwamba haitakiwi mtu yeyote kuweza kuolewa ama kuoa mtu ambaye si wa kabila hilo. Sasa inapotokea ya kwamba huyo mtu akaoa ama akaolewa na mtu ambaye sio wa kabila, ile miungu inaanza kuachilia vita. Ndio hapo unaposhangaa ndoa haina amani, kila siku ni kugombana, mnapatanishwa, lakini bado magomvi hayaishi. Vitu vidogo tu mmekosana, hali ni mbaya, mnajaribu hiki na kile, haviendi. Wengine tatizo si kuwakutanisha katika hali ya kawaida, wengine tatizo lao limeanzia rohoni. Ni lazima kwanza kufuatilia katika maeneo haya, kama lipo agano hili likivunjwa, hiyo ndoa inakuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni moja kati ya madhara ambayo watu wanakutana nayo, ya kwamba amevunja mwiko wa miungu ambayo inatawala maisha yao katika koo yao kupitia damu ambayo ilifunguliwa mlango kwa chale za babu na babu kipindi kile cha nyuma. Lakini pia ingine inaweza kuwa ni mwiko, mtoto wa kwanza au wa tatu au wa tano kuishi au kufanikiwa ni mwiko. Miungu imeweka mwiko ya kwamba ni marufuku, ni marufuku mtoto wa kwanza, mtoto wa tatu, mtoto wa tano. Hii ni namba witiri, ni namba witiri ya kwamba yani ni marufuku mtoto wa kwanza, mtoto wa tatu, mtoto wa tano, mtoto wa saba, mtoto wa tisa, mtoto wa 11. Hawa ni marufuku kuweza kuishi ama kufanikiwa. Kwa kuna wengine ambao kwenye familia inapotokea sasa au watoto wametokea, maana ile miungu itapambana. Ni lazima hao watu, kama ni swala la kufa, ni lazima wafe. Watapigwa magonjwa, hawatakaa kwa amani kwenye dunia. Watapigwa magonjwa, watafuatiliwa na kila namna, ni lazima wafutwe, waondoke. Kwa nini wanafuatiliwa? Kwa nini vita inakuja? Na wengine wanaweza kukuta wako katika namba hii, wanashangaa kwa nini mimi nafuatiliwa? Mbona maisha haya siyaelewi? Kumbe tatizo ni kwa sababu wewe hautakiwi kuishi kwa mujibu wa protocol ya yale ambayo miungu ya baba yako wanataka. Hautakiwi kuishi. Wengine namba witiri, inaweza kuwa namba 2, mtoto wa pili hataki kuishi ama hataki kufanikiwa. Mtoto wa nne hataki kuishi ama hataki kufanikiwa.
Mtoto wa sita hatakiwi kuishi ama kufanikiwa. Mtoto wa nane hatakiwi kuishi ama kufanikiwa. Mtoto wa 10, yani ile namba shufwa, hatakiwi kuishi ama kufanikiwa. Sasa unaweza kushangaa huyu mtu sasa anapambana ili afanikiwe, lakini hawezi kufanikiwa. Kama amepewa nafasi ya kuishi halafu amezuia kwenye kufanikiwa, atapambana kwenye kila namna, hawezi kuona mafanikio. Kwa nini? Mwiko unakataa. Sasa mwiko unakataa, lakini kwake yeye ni madhara, hawezi kuona furaha ndani ya maisha yake. Lakini wengine ni mwiko watoto wa kike kufanikiwa, yani watoto wa kike tu kufanikiwa au watoto wa kiume tu kufanikiwa. Zipo familia hizi watoto wa kike tu peke yao hawafanikiwi, watakutana vita kubwa. Hata wakienda mashuleni watakuwa ni watu ambao hawafanyi vizuri, na mwisho wa siku wataishia kubeba mimba na kubaki nyumbani, hawaendi. Lakini watoto wa kiume wanaenda. Au wakati mwingine inaweza kuwa ni watoto wa kiume tu hawafanikiwi kwenye kila eneo, ni watu duni sana, lakini watoto wa kike wao wanakwenda wanafanikiwa. Wengine vita hii, madhara haya yanakuja kwa sababu ni mwiko wa huo ukoo kuachilia watoto wa upande huo au wa aina hiyo kuweza kufanikiwa, ni mwiko. Rikaboshakakotorabakainda. Leo natangaza kwa jina la Yesu wa Nazareti hai, amenituma kwa ajili yako kwamba tutaposimama pamoja nawe kwenye maombi, vifungo hivi, maagano haya yatavunjwa na maisha yako yatanyoka pamoja na uzao wako kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wengine ni mwiko katika elimu, kuvuka viwango fulani. Sasa wengine madhara yanakuja mahali hapa katika mwiko huu, anapopambana kutaka kuvuka, nataka niende kidato cha kwanza, lakini mwiko watu wa ukoo huo kumaliza darasa 7 kwenda kidato cha kwanza ni marufuku. Na kwa namna hiyo anashangaa mtoto kila anapopambana ataishia kwenye magonjwa, ni wa kuumwa umwa, na mwisho wa siku anaishia darasa 7, hawezi kuvuka kwenda kidato cha kwanza. Lakini wengine anaweza kuwa ni form 4, anazuiliwa, hawezi kwenda kidato cha 5. Mwingine anaweza kuwa ni chuo kikuu, hawatakiwi kuvuka kidato cha 6. Na kama atakwenda kidato cha 6 akavuka mahali pale kwa kupambana sana, akaenda kule chuo kikuu, hawezi akamaliza, ni lazima atafariki. Atapata ajali, atapigwa ugonjwa fulani ambao utamvaa ghafla, atafariki. Tulipo kidato cha 6, kidato cha 5 kwenda kidato cha 6, miaka hiyo ya nyuma, nakumbuka kuna watu ambao kila tulikuwa tukienda likizo tukirudi wanasikia huyu hapa alipata shida, utumbo ulijikunja. Huyu hapa ilikuwa hivi, amefariki. Huyu hapa alipata ugonjwa ghafla akafariki. Si wote ambao wanafariki ukafikiri kwamba ni magonjwa ya kawaida. Wengine wanafutwa kwa sababu walitaka kuvuka mwiko wa ukoo, mwiko wa hiyo familia. Miungu inapiga, inamtoa asiendelee. Rikahosha kakota rabakaina. Haya ni madhara, lakini chanzo chake ni kwa sababu kuna agano la chale lililowahi kufanywa kipindi cha nyuma. Sasa ukoo wote unamilikiwa, miungu inasimamisha sasa sheria na miiko ya kwamba itakiwi hawa watu kuvuka miko na sheria hizi. Leo natangaza kwa jina la Yesu, lazima hiyo miko tuivuke, lazima miko tuiharibu katika jina la Yesu. Uende kwenye neema na baraka yako kwa damu ya Yesu. Karaboshakata. Lakini wengine ni miiko, wanakutana na miiko mtoto yani ni mwiko mtoto kutopelekwa kutambulishwa katika makaburi. Ni lazima mtoto akizaliwa apelekwe, asipopelekwa tayari vitatokea. Ni wangapi ambao walipozaa watoto wao waliopelekwa makaburi? Utaona ni watu wengi ambao hawafanyi mambo haya, na kwa sababu hawafanyi mambo haya, wengine tayari kumbe miungu ya ukoo wao inawamiliki. Na ndio maana nasema hali hapa ya kwamba hapa haijalishi umeokoka ama haujaokoka, vita hii inakutana. Na ndio maana kuna watu wengi ambao hawamtaki Yesu, lakini bado wanaendelea kupigwa na shetani. Kwa nini wanapigwa na miungu ya ukoo wao? Kwa sababu kuna masheria, kuna sheria, kuna miiko ambayo miungu ya ukoo wake inataka afanye, lakini yeye hafanyi. Na kibaya zaidi, wengine hawajui mambo haya. Sasa katika ulimwengu huo unajua ama haujui, swala umekosea, tayari adhabu inapita kwa ajili yako. Hii ndio sababu ya kwa nini vita nyingi zinatokea kwa watu. Haijalishi ameokoka ama hajaokoka, ni lazima mambo tuyajue, tusimame nayo kwenye maombi. Kama hujaokoka, kubali kuokoka, uingie katika neema nyingine ya Mungu kupigana kwa ajili yako, kwa sababu kumbuka, mambo ya roho yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Anayeweza kupambana vita hii ni lazima awe na nguvu ya kiroho kuweza kupambana. Ukiwa umekuja kwa Yesu akakupa nguvu ya kuokoka, halafu kaanza kutembea katika namna ya maombi, nataka nikueleze, hakuna mwiko utakugusa, hakuna madhara yatakuwa ndani yako, yatabomoka yote, na anatangaza leo yabomoke kwako kwa jina la Yesu wa Nazareti hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wengine ni mwiko, ni mwiko kufanya shughuli nje ya wilaya au mkoa au taifa lake. Unaweza kuona sasa madhara yanatokea mahali hapa.
Mtu anapoanza kushangaa anasema mtumishi wa Mungu, nashindwa kuelewa. Kila ninapopanga kwamba nifanye biashara na biashara yangu nilipokuwa nikifanya katika eneo langu pale niwe nimekaa vizuri, nilipoanza kufikiri tu kuipeleka iende katika wilaya, ivuke katika wilaya iende katika mkoa, nikashangaa tayari biashara inaanza kupigwa, vitu havieleweki, ninaibiwa, madeni yakaanza kuingia, mpaka sasa hivi nimefilisika, hakuna kinachoendelea. Haya madhara yanakuja kwa sababu miiko ya ukoo, miiko ya miungu inasema hautakiwi uvuke wilaya ama haitakiwi uvuke mkoa. Sasa wewe unataka uipeleke kitaifa, wewe unataka uipeleke kimataifa, haiwezekani kwa sababu kuna mwiko ambao uko mahali hapo. Ni lazima kwanza agano la chale livunjwe. Likishavunjwa ile miungu ikakosa hatimiliki ya kumiliki wewe, unaweza ukafanya au unayotaka na Bwana akakusaidia ukaenda. Wengine ni miiko ya kutompa mtoto majina ya mababu au mabibi, yani ni mwiko kutompa mtoto majina ya mababu au mabibi au mashangazi waliofariki. Mtoto anapozaliwa ni mwiko kutompa, maanake lazima mumpe jina la babu aliyefariki, ni lazima mumpe jina la shangazi aliyefariki. Wanasema lazima tufanye hivyo ili kuwafanya wale waweze kuwa hai. Ndio hapa ambapo utakutana pia na kesi nyingine za kwenye majina. Unapoanza kuomba unaona nguvu ya giza inafunguka, yanasema hatuwezi kumwachia kwa sababu ni wajina wetu, hatuwezi kumwachia kwa sababu ni wajina wetu. Amepewa jina la babu yake, amepewa jina la bibi yake. Kwa ile miungu inajitambulisha kwa namna hiyo ya kwamba huyu ni somo wetu, huyu ni mtu wetu, ni wajina wangu, siwezi kubali kuweza kumwachia. Kwa nini nakuja hii? Ni kwa sababu kuna majina yalitoka mahali hapo. Sasa miungu inatengeneza kila namna ya tekniki kuweza kuwafanya au watu waendelee kumilikiwa na kutawala nayo. Sasa anasema katika eneo hili ni mwiko, ni mwiko. Mtoto azaliwe asipewe jina, kama ni wa kike jina la shangazi ama jina mtu wa damu ambaye alishafariki. Nataka niseme ya kwamba, na wanasema kama hautafanya hivyo tayari huyo mtoto ataingia kwenye shida. Wengine mnapata shida kwa sababu mlipewa majina ambayo yanavuka miiko, sio ya miko ambayo mlitakiwa mfuate. Ndio maana na hayo mambo yote yanakutokea, lakini hakuna sababu ya kuwa na hofu. Biblia inatuambia kwamba usiogope kwa kuwa mimi ni pamoja na wewe. Ile Isaya 41 mstari wa 10 anasema usiogope kwa kuwa mimi ni pamoja na wewe, usifadhaike kwa kuwa mimi ni Mungu wako, Mungu wa mbingu na nchi. Nataka nikwambie, tunapokwenda kwenye maombi leo yanabatilika yote na madhara yanafutwa kwako kwa jina la Yesu wa Nazareti hai. Rikakoshakakarabakaina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa saa hii na muda huu nataka niende katika maombi pamoja na wewe. Na katika maombi haya Mungu aweze kusaidia, Bwana aweze kukuvusha kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sogea pamoja nami sasa katika maombi. Kama ulikuwa bado hujaokoka, ni wakati wako sasa wa kwenda kuokoka. Ni wakati wako sasa wa kwenda kuokoka. Sema pamoja na mimi: E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe, ninaomba unioshe, ninaomba unitakase. Mimi ni mwenye dhambi, sistahili kuitwa mwana wako. Nimekutenda dhambi kwa kuwaza kwangu, kwa kunena kwangu, kwa matendo yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike leo kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia siku ya leo mimi naokoka. Adui zangu wawe adui zako, yaliyonishinda nisaidie kwa msaada wako nipate kuyashinda, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Najiachilia mikononi mwako, utukufu wako unifunike, nguvu zako zinitetee, kwa damu ya mwana-kondoo. E Bwana, ingia ndani yangu, umiliki maisha yangu, kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Nataka sasa uanze kuomba pamoja na mimi. Uanze kuomba pamoja na mimi. Wewe ambaye nimekuongoza na toba pamoja na wewe mwingine, nataka sasa uanze kuomba pamoja na mimi. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako jioni ya siku ya leo, siku hii ya leo nakuja mbele zako. Ninaomba e Bwana unikubali mbele zako, mkono wako uwe pamoja nami. Ninatubu na kuziungama dhambi zote za baba zangu, za ndugu zangu walizozitenda, hata kutengeneza maagano yaliyohusisha chale, na hata tukaingizwa katika madhara hayo ndani ya maisha yetu. Tumekanyaga miiko mingi na madhara tunayaona leo. E Bwana, ninaomba unisamehe, ninaomba usamehe yote kwa damu yako Bwana, kwa damu yako Yesu Kristo, uyafute yote na kuweza kunisaidia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ingilia kati maisha yangu, uniponye kwa jina la Yesu, amen. Ngoja sasa niombe pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uishiye milele, ninauleta watu hawa mikononi mwako e Bwana.
Wewe ni Mungu uliyetenda mambo makubwa na ajabu. Ninaomba e Bwana ukapata kuonekana sasa katika kipindi hiki. Nazungumza juu ya agano, agano la Chale. Kwa mamlaka jina la Yesu Kristo tumepewa nasi damu. Najua damu ya ndugu zao ilitoka, lakini tumepewa damu ya agano jipya kwa ajili ya kuvunja magano yote ya kale na kuinua agano jipya, agano la uzima na uponyaji katika jina la Yesu. Na iachia damu ya Yesu Kristo ianze kupita sasa, ianze kupita sasa katika damu zao, ianze kupita sasa. Ikiwa alikwenda akawekewa chale yeye binafsi, natangaza kuiachia damu ya Yesu Kristo katika zile chale zote alizochanjwa kwenye uso na maeneo mbalimbali ya mwili wake. Na iachia damu ya Yesu Kristo ianze kupita mahali hapo, ianze kupita mahali hapo, ianze kupita katika hizo chale. Hiyo ni milango yote, damu ianze kupita, damu ianze kupita, ianze kuua kila madhara, kila uharibifu kwa jina la Yesu. Uanze kuharibiwa magonjwa yote yaliyopandwa kwa sababu ya kuvunja miko yaanze kuondoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Manguvu ya giza, mapepo mabaya katika ulimwengu wa roho, miungu ya baba, miungu ya mama, itika ndani yake, fumuka, ondoka sasa, fumuka, ondoka sasa. Ninaamuru kuondoka, ninaamuru kuondoka, fumuka, ondoka. Karabobo shaka katarabakainda. Nasema ondoka, nasema ondoka, utakaa ndani yake, ripuka ndani ya mwili, ripuka ndani ya mwili, uliyekaa ndani ya mwili, uliyekaa ndani ya mwili, kama ni kwenye damu, unajirisha damu, toka sasa, toka sasa, toka sasa, nguvu ya Bwana ikuteketeze, toka sasa, ondoka, achia mwili wake kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaziteketeza hizo hila, ninazivunja vunja, ninabomoa kwa damu ya Yesu Kristo. Bomoa kila agano, bomoa kila agano, bomoa kila agano. Ninalinajisi kwa damu ya Yesu, nalinajisi kwa damu ya Yesu, ninalivunja kwa damu ya Yesu. Yale madhara yote ninayafuta jioni ya leo, yabatilike. Maagano yote sambaratika kwa jina la Yesu. Ninamtenga na hilo agano, ninamtenga na hilo agano, watoto wake namtenga na watenga na hilo agano kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila maeneo agano, madhara ya agano yalipoenea, kama ni kwenye kazi, kama ni kwenye nyota, kama ni kwa habari ya majina, kwa damu ya Mwana Kondoo, miiko mbalimbali aliyovunja bila yeye kuelewa, natangaza mahali hapa kwa damu ya Mwana Kondoo, navunja hiyo miko, navunja hiyo miko, navunja hiyo miko na madhara yake yote ninayavunjilia mbali kwa jina la Yesu. Rikasakakorabakaenda rabokoshakakatorabakaenda, ninavunja hiyo miko yote kwa jina la Yesu Kristo. Ninavunja miko, ninavunja hiyo miko na madhara yake yote, ninavunja vunja sahihi. Bomoka miko, bomoka miko, achia familia ipate kuwa na amani, achia huyo mtu avuke mipaka yake, aende akafanikiwe. Achia kwa jina la Yesu, achia watoto hao wafanikiwe kwenye masomo kwa damu ya Mwana Kondoo, achia furaha zao, achia amani zao kwa jina la Yesu. Magonjwa yote futika ndani ya miili yao kwa jina la Yesu. Kila visasi na vifuta, kila vita na ibomoa kwa jina la Yesu. Nafuatilia mahali ambapo hilo agano lilitengenezwa, nafuatilia, napiga, navunja, nabomoa. Bomoka agano leo kwa jina la Yesu. Natangaza uzima ndani yako, natangaza mafanikio, natangaza neema. Nenda ukafanikiwe. Mkono Bwana uko juu yako sasa. Bwana nyoshe njia zako kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia siku ya leo, uweza Bwana ukufunike, damu yake inene mema juu yako, yote mabaya ya miungu yabatilike kuanzia siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Na acha neema na baraka juu yako. Bwana kulinda kutetea, agano jipya la uzima, agano jipya la baraka, agano jipya la mafanikio liinuke juu yako. Damu ya Yesu inanyunyiza juu yako, inene mema dhidi ya kila uharibifu na madhara yote yakafuta juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba na kuamini, amen. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare ili watu wengine waweze kupata somo hili na kupata mwongozo wa kuomba katika namna nimefuata na katika namna ambayo nimeomba, ili na wao wapate kusaidiwa. Bwana akulinde, Bwana akutetee. Agano limefutwa juu yako na damu ya Yesu Kristo iwe juu yako ikinena mema na kubariki. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen.